Mbwa hawana maarifa, Yesu ni mbwa walio bubu,
Hawana maarifa. Mbwa walio bubu hawawezi kulia.
hawawezi kulia. Upenda
Aha. Aha.
usingizi.
Upenda usingizi. Haleluya. Sasa utakuwa mlinzi gani wewe unayelala mpaka unaota ndoto?
Yaani mlinzi usingizi haupo.
Yaani mlinzi usingizi haupo.
Na unakuta wakati fulani watu wanapokuwa katika vita halafu wakawa kwenye kazi, anarudi anakuwa anaingia anaangalia kwamba hivi anaweza kuingia katika kuomba.
Wakati fulani watu wanapokuwa vita, halafu wakawa kwenye kazi, anarudi anakuwa anaingia, anaangalia kwamba hivi anaweza kuingia katika Wakati unajua anaomba.
Wakati unajua Sasa nikwambie,
Sasa nikwambie,
Shalom, shalom wa ndugu na wapendwa, Bwana Yesu awabariki na karibu sana katika ibada letu. Naamini zaidi ya hawa tulio nao hapa katika ibada tuna wengine wengi sana online. Kwa hiyo naamini kwamba injili hii tunayoifanya si kwa ajili tu ya wale tulio nao hapa, lakini pia ni haswa kwa wale wanaotusikiliza katika mitandao ya kijamii na hawa ambao tuko nao hapa katika kusanyiko. Kwa hiyo wacha niseme karibuni sana katika mafundisho yetu tena, au katika neno letu la mchana wa leo, ambapo tunataka tuongee kuhusu mambo muhimu katika safari yetu ya Ukristo hapa duniani. Haleluya. Mnajua Wakristo, kama tulivyoongea hapo juzi kwamba tunafika katika wakati mgumu na kanisa la Bwana linapitia katika wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu tunakaribia kunyakuliwa, na kila kitu kinapofika katika ukomavu wake lazima kipitie wakati mzito sana ili kwamba kikamilike. Na kwa wakati huu tunaoupitia, watabaki wachache tu wale ambao ni watoto wa Bwana. Walio wengi watashindwa kusimama, walio wengi watarudi nyuma, sababu ni hivi imetabiriwa katika maandiko. Na ni wachache tu ambao watabaki na msimamo mkubwa, ambao watasimama kidete kwa ajili ya kusonga mbele na kufikia mpaka wakati wa kunyakuliwa. Kwa hiyo sisi kama Mungu ametuteua, sisi kama ambao tumeteuliwa na Mungu, lazima tusimame sasa wima kwa ajili ya kulionya taifa, kusaidia wale walio upande wa Mungu, jinsi gani waweza kusimama, jinsi gani waweza kuenenda, ili kwamba tufike wakati wa kunyakuliwa na bila shaka tunyakuliwe salama. Ndio hivyo mpendwa mwenzangu, karibu tena katika ibada letu la jioni ya leo. Leo kama tujuavyo sote, kuna neno fupi ambalo nataka tuongee katika jioni ya leo, ambalo ni kuongezea tu kwa yale ambayo tulioanza tangu hapo jana. Leo nataka niongee neno lisemalo ya kwamba chunguza kila kitu kwenye maandiko. Haleluya. Chunguza kila kitu kwenye maandiko. Sababu tusipokuwa na roho ya uchunguzi wa kila kitu kwenye maandiko, mpendwa, sijui tutaishia wapi. Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu angempa mwanadamu ni neno lake. Na kila mtu akimpa mwingine neno lake, huyo mtu kama kweli ni mtu wa kujiheshimu atatii neno lake alilopana. Na Mungu kama Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye amefanya hivi vyote tunavyoviona leo kwa neno lake, na akatupa hilo neno lake, ni neno lake peke yake, kitu ambacho kinaweza kutusaidia kuwa na uhusiano wa Mungu bora ni neno peke yake. Kanisa haliongozwi kwa ndoto. Kanisa haliongozwi kwa karama. Kanisa haliongozwi kwa kingine chote kile. Kanisa haliongozwi kwa ushuhuda. Kanisa linaongozwa na neno. Wakristo hawajengwi kwa ndoto. Wakristo hawajengwi kwa kitu kingine. Wakristo wanajengwa kwenye neno. Kwa hiyo ndo maana sisi tunataka kujenga Wakristo walio na uwezo wa kujitegemea. Hata kibaki yeye mwenyewe ahakikishe ya kwamba ana uwezo wa kujitegemea akiwa na nini? Na neno. Yaani ufike hatua ya kujua ya kwamba uponyaji wako unalala katika neno. Mafanikio yako yanalala katika neno. Uzima wako wa milele unalala katika neno. Imani lako lisimamia kwenye neno, sio kwenye mwanadamu, bali kwenye nini? Neno. Sababu kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu angempa mwanadamu si kingine ila ni nini? Ni neno lake. Na neno la Mungu ndo hili tulilo nalo. Sasa sikiliza kitu nataka niongee hapa. Haleluya. Amen.
Mafundisho mengi sana katika siku za leo yanaongewa na kufundishwa katika makanisa mengi tofauti na katika social media. Wakristo iweni angalisho.
Video nyingi za watu wengi wanaojulikana na wasiojulikana zinapita kupitia social media. Na Wakristo tulio nao leo wengi wanapatikana kwenye social media, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye hiki, kwenye kile, kwenye Instagram. Ni huko kunajaa Wakristo wengi sana ambao wanatarajia pia kumpata Mungu kupitia social media. Kwa hiyo sasa tujiulize, katika siku tunazoishi ni siku zimetabiriwa ya kwamba kutakuwa na walimu wa uongo. Na Biblia inasema hivi kwamba yule ambaye hana ujuzi. Hebu ndugu, fungua kitabu cha Methali. Fungua Methali. Methali 14. Methali 14 mstari wa 15.
Mstari 15.
Ehe.
Methali 14:15, neno la Bwana linasema, mjinga huamini kila neno,
Methali 14:15. Mjinga huamini kila neno,
bali mwenye busara huangalia sana aendako.
bali mwenye busara huangalia sana aendako. Lakini mjinga huamini kila neno.
Kila neno.
Mtu anakuja tu na maneno yake. Kama wewe ni mjinga utaamini. Na ndio maana tumekuta Wakristo wengi wakiyumbayumba. Leo anasikiliza hili, kesho anasikiliza jambo jingine, anakupigia simu. Mtumishi, mbona nimesikia fulani ananena hivi? Wewe ni mjinga. Mjinga huamini kila neno. Mjinga hana msimamo. Ni Biblia, sio mimi. Hebu rudilia tena. Methali 14:15.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendako.
Mjinga huamini kila anachoambiliwa. Ndugu zangu, neno langu leo, tuchunguze kila kitu kwa maandiko. Mjinga ndiye mtu anayeamini kila neno. Mjinga ndiye anayekumbwa na kila upepo. Huu upepo unakuja, anaenda bila kuchunguza maandiko, bila kutazama wapi anakoenda. Huu upepo mwingine unakuja, anaenda bila kutazama ni wapi aendako. Na mwisho wake mtu kama huyo anaishia pabaya. Mtu anamaliza kanisa 20, mara yuko huku, mara yuko kule, mara yuko kule, mara yuko kule. Mtu anasikiliza kila mtu on social media, mara anasikiliza huyu, mara anasikiliza huyu, mara. Sasa sikiliza, unachokisikiliza ndicho kitakachofanya uwe jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima uwe makini, unasikiliza nani na unasikiliza kitu gani. Sio kila mtu kumsikiliza, sio kila mhubiri kumsikiliza, sababu kuna ambaye utakayemsikiliza na anaweka mapepo ndani yako. Nilikuwa na mtu mmoja mimi ambaye alikuwa muombaji kabisa, alikuwa anaomba sana, lakini akaja kusikiliza mhubiri mmoja ambaye anakataza kwamba huu sio wakati wa kuomba, na akamletea kabisa versi za Biblia na akamsomea Biblia mpaka rafiki yangu yule akashawishika na akapoteza nguvu za maombi. Mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huchunguza sana aendako. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi kuchunguza kila jambo linapotuonekania. Hebu ndugu, simama kidogo, soma Petro wa pili. Sababu Biblia imetuonya mapema ya kwamba kutakuwa na walimu wa uongo. Kwa hiyo lazima ujue unakoenda, lazima ujue hatua unayoifanya na uwe na uhakika na kile unachokiamini. Petro wa pili 1, Petro wa pili 2:1.
Petro wa pili 2:1.
2:1 tu inasema
Neno la Bwana linasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo
kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo.
Aha. Walimu wa uongo. Ina maana walimu wa uongo pia watakuwepo. Haleluya. Ndio maana tunataka Wakristo ambao watakomaa, Wakristo ambao watakuwa na uwezo wa kuchunguza mambo kwenye neno. Na nitawauliza jinsi gani, nitawaonyesha jinsi gani ya kuchunguza mambo kwenye neno, sababu shetani na yeye anatumia Biblia hii hii. Tukomae jamani. Mtu akiwa mtu amekomaa katika Bwana anajua jinsi gani ya kuenenda, sababu siku tunazoishi kumeahidiwa ya kwamba kutakuwa walimu wa uongo, kutakuja mafundisho ya uongo, na sisi tuna lengo moja tu, kupata uzima wa milele, na uzima tutaupata tutakapoamini neno la Mungu, sababu uzima unalala katika neno, sababu neno ndiyo mbegu, na mbegu ile inapopata nafasi ndani yako inaota.
Hebu niwape mfano, mbegu ya mahindi. Mahindi hayawezi yakazae mahindi mengine ikiwa ya kuanguka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo lazima mahindi yapandwe kwenye udongo, yaoze, alafu yazae mahindi mengine. Na neno ni hivyo hivyo, lazima neno lipate nafasi ndani yako, lipate rutuba ndani yako, neno likae ndani yako, alafu likuzae uwe mtu mpya kwa ajili ya kuwa tayari kwa kunyakuliwa. Sasa ni riski kubwa, ni mbaya mno ukiwa umepewa neno mbaya ambalo si neno la kweli, lile neno litazaa ndani yako na litakufanya kuwa mtu wa uongo. Ndio maana unapaswa kuwa makini kwa kile unachokiamini. Upaswe kuamini kila jambo, upaswe kuamini kila upepo, upaswe kukumbwa na kila mwalimu, upaswe kukumbwa na kila nabii, sababu tuna ahadi ya kwamba kutakuwa manabii wa uongo. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2 linasema,
Neno la Bwana linasema, jihadharini na mbwa,
jihadharini na mbwa,
jihadharini na watendao mabaya,
jihadharini na watendao mabaya,
jihadharini na wajikataao.
na wajikatao. Basi
Mstari wa tatu.
Umesoma mstari wa pili huo eh?
Mstari wa pili.
Okay, shuka kidogo watatu nao.
Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Yesu, ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili.
Amen. Atutumainie nini? Mwili. Na tujiazari na watu kama hao. Haleluya. Kwa haya yote ambayo neno limekwisha kutuambia, neno limekwisha kututahadharisha sisi kama Wakristo, amen, amen, lazima tuwe makini. Sababu gani? Hawa neno, sikiliza, neno linaweza likakufanye uwe mtoto wa jehanamu mara mbili kama ni neno mbaya. Na haya yote tunayoyaona leo, fujo, matatizo yanatokana tu na maneno mabaya. Unajua tatizo iliyopo ni kwamba, unajua mimi ni mtangazaji. Mimi ni mtangazaji pia. Na sisi kama watangazaji tunasoma umuhimu wa kutoa habari au taarifa. Mtangazaji anaweza akaja mahali, sawa, akatoe taarifa ambayo itafanya kijiji kizima kikakimbie, na wakati kijiji bure kabisa, wakafikiri ya fulani amesema basi tukimbie, na watu wakakimbie. Kwa hiyo hebu nikupe kidogo mfano wa taarifa. Si unaona Musa alituma watu 10 na ngapi kwenda kupeleleza? 12 waende wapeleleze nchi ya ahadi. Ona sasa umuhimu wa taarifa. Ina maana neno mbaya linaweza likageuza hata mtu mzuri. Wale 12 walipoenda kupeleleza, waliporudi kuleta ripoti, kuleta taarifa, my God, 10 wakaleta taarifa mbaya, wawili wakaleta taarifa nzuri. Wale 10 walioleta taarifa mbaya wakashawishi kikundi kikubwa cha watu kwamba hey, Musa, tumefika kule, sisi tunaonekana tu kama mapanzi mbele zao. Wale ni watu wakubwa, ni majito, katika nchi hili hatuwezi ingia. Musa, hatufiki popote pale. Musa, hatuwezi ingia hapo. Wale jamani majito, wale jamani wakubwa, hatuwezi pigana na wao, tunaonekana kama mapanzi. Wakasaulika neno lilisema ya kwamba nimewapa nchi hiyo. Amen. Kama wangerudi kwenye neno na kuchunguza neno linasemaje. Okay, tumesikia ripoti yenu nyinyi wapelelezi. Sasa turudi kwa Mungu, alisemaje? Mungu aliwapa nchi tayari, aliwaambia nchi hii nimewapeni nyinyi. Ila kulibaki wawili tu ambao walisimama, Yoshua na Kalebu, eh? Wakasema hapana, Mungu ametupa ile nchi, sisi lazima tuingie. Lakini taarifa mbaya ya wale 10 ilitoa watu kwenye imani la kweli, sijui unaelewa hapo, na kuwaweka katika imani nyingine tofauti, kuwaaminisha ya kwamba hawawezi wakaingia katika ile nchi sababu hawana nguvu. Hebu sasa fikiria vita vyote walivyopigana huko walikotoka, walipigana kwa nguvu zao? Hapana, ni Mungu alikuwa anawashindia wana wa Israeli. Lakini kwa sababu ya taarifa ya uongo, kwa sababu ya taarifa mbaya, kwa sababu ya kutoa taarifa vibaya, ikawafanya wasiamini mpaka Mungu wao. Ndio maana neno linatuambia kujitenga na watu kama hao. Ndugu, fungua Mathayo. Mathayo 24:11.
Mathayo 24:11, neno la Bwana linasema, na manabii wengi wa uongo watatokea.
11. Linasema Wengi, Biblia inasema manabii wengi, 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 yani ni wengi kweli kweli, watatokea katika siku hizi
Na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima ujue kuchunguza. Hebu ongeza Yohana wa kwanza. Lazima ujue kuchunguza yale unayoyaamini, yale unayoyasikia, yale unayotamani kuyasikia. Je, ni sawasawa na neno? Yohana wa kwanza 2:18 hadi 19.
Waraka wa Yohana
Ya. Waraka Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana.
sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 18 hadi 19.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 18 hadi wa 19, neno la Bwana linasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Ni wakati wa mwisho. Mpinga Kristo yuaja.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha.
Hata sasa wapinga Kristo wengi, sababu shida watu wanashindwa kuelewa mpinga Kristo ni nani. Unasikia bwana? Watu wanafikiri mpinga Kristo atakuja na wataandikwa hapa 666. Akili za utoto, kutokuelewa maandiko. Hakuna mtu atakayetembea anaandikwa hapa 666. Anaenda sokoni kila mtu anaona hey, 666 yule mpinga Kristo. Hapana. Hebu anza tena mwanzo, anza tena mwanzo.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia
Watoto, ni wakati wa mwisho. Kama mlivyosikia, ina maana habari za mpinga Kristo zilianza kabla hatujazaliwa. Watu tayari walikuwa wameshatahadharishwa na kuambiliwa habari za mpinga Kristo. Kama mlivyosikia
mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi
kwamba mpinga Kristo anakuja. Hata sasa nyakati zile Paulo anaandika huo waraka wa kwanza wa Yohana. Yohana anaandika nyakati zile mpinga Kristo ameshafanya nini?
wamekwisha kuwako.
Amekwisha kuwako. Endelea kidogo hapo mbele.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo twajua ya kwamba ni wakati wa mwisho. Nataka nikuonyeshe mpinga Kristo ni nani. Endi unaenda Yohana 1:1. Ubaki tu, yani ulinde hapo nafasi eh. Nenda kwanza Yohana 1:1. Au nikusaidie pia kusoma hapa. Ya. Wacha. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo hapo. Nataka nikuonyeshe mpinga Kristo ni nani. Twende.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako, naye neno alikuwa
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Simamia kwanza hapo. Sababu gani? Lazima watu tuwafunze neno. Hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
neno.
Ina maana hakuna tofauti kati ya Mungu na neno. Kwa hiyo ukisema neno, maana yake unasema nani? Mungu. Maana yake Mungu ni neno na neno ni Mungu. Nafikiri tuko vizuri hapo. Yohana 1:1. Njoo sasa kidogo. Hapo hapo 1:14 inasema nini?
1:14 inasema, naye neno alifanyika
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli,
Endelea, endelea, endelea.
amejaa neema na kweli.
Amejaa neema na kweli.
Mstari wa 15, Yohana alimshuhudia
15. Yohana alishuhudia mwana huyo, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele, kwa maana alikuwa kabla.
akapaza sauti yake, huyu ndiye yangu.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo neno ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tukisema Kristo ndiye neno. Sasa rudi sasa pale tulipokuwa katika waraka wa kwanza. Kwa hiyo sasa inasema habari za mpinga Kristo. Unaona sasa hapo? Mpinga Kristo ni nani sasa? Ambaye anapinga Kristo, na Kristo ni neno. Nafikiri hapo nimeweka sasa hesabu zote wazi. Okay? Mpinga Kristo sasa ni nani? Mpinga Kristo ni mpinga neno. Sababu Kristo ni neno. Kwa hiyo mtu akipinga neno, anapinga nani? Kristo.
Sasa usitarajie kwamba utaona mwingine mpinga Kristo mkubwa mnene. Hapana, mpinga Kristo yupo tayari na anafanya kazi. Kuna tu wakati kitu kidogo tu ndo kinamzuia asifanye kazi kwa sasa vizuri vizuri zaidi. Anafanya kazi lakini bado hajadhihirisha vizuri. Sasa wakati bibi harusi atakaponyakuliwa, okay? Bibi harusi akinyakuliwa kwenda mbinguni, sababu unyakuo hupo na bibi harusi atanyakuliwa. Achana na hizi imani za kijinga kijinga eti unyakuo umeshatendeka, watu hawatanyakuliwa tena. Nina rafiki yangu mmoja anahubiri mambo ya upumbavu kama hiyo. Nikamwambia wewe acha ujinga rafiki yangu. Unyakuo umeshanyakuliwa hivyo wewe uko mbinguni? Nikasema hey, mimi niko tayari mbinguni. Nikasema no my friend, it's not like that. Sawa, tunasubiri Yesu aje. Yesu hajaja bado kulitwaa kanisa. Yesu alikuja mara ya kwanza kuja kukomboa kanisa. Akaja mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu kuja kukaa ndani ya kanisa. Maana yake Roho Mtakatifu ni Kristo ndani ya mwanadamu. Okay? Kristo ndani ya mwana, ndio maana sisi tunaitwa mwili wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni roho, Yesu ni mwili. Na wakati Yesu alipokuja, Kristo akakaa ndani yake. Ina maana gani? Huu mwili ulipokufa Yesu, Kristo roho akabakia. Inabidi sasa huyu Kristos apate nafasi katika miili. Kwa hiyo yeyote anayeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, huyu roho Kristo anakaa ndani yake, unageuka mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi ni mwili wa Kristo, wewe ni mwili wa Kristo, ule ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo Kristo wa leo sio yule tena aliyevaa kanzu anatembea kule Yerusalemu. Kristo wa leo ni wewe na mimi. Ukiniona nafika kwako, Kristo huyo. Haleluya. Haleluya. Jamani, hakuna Kristo mwingine tena. Kristo amebaki tu ni mimi na wewe na yule anayeamini, ndio waamini hao. Sasa atakuja mara ya tatu kuja kutwaa kanisa. Tofauti ya yeye kuja mara ya tatu ni kwamba hata kanyaga hapa. Na hii sio ile ya ufunuo ya kwamba kila jicho litamuona, sio hii. Hii kuja kwa Yesu kwa mara ya tatu kutwaa kanisa, kila jicho alitamuona. Hii atabaki angani na sisi tunamlaki wapi? Anga, na tunaenda kwa Baba. Ile kuja nyingine sasa ya nne, tuiite ya nne, haihusu sisi mataifa, inahusu Wayahudi. Sababu baada ya sisi kukaa na Baba yetu mbinguni muda wa miaka 3.5, hapa shetani ataruka, atazuka, na hii injili itatoka kwa mataifa inarudi kwa Wayahudi. Ndiposa sasa tena Kristo atakuja kwa Wayahudi ili kuja kujitambulisha kwao kwamba yule mliyemtesa ndiyo mimi, baada ya mashahidi wa Ufunuo 11 kufanya kazi. Nafikiri unaelewa vizuri hapa. Sasa huu ndio mfano aliokuwa nao nani yule Joseph, Yusufu. So unaona Yusufu wakati ndugu zake walipokuja na wakati alipotaka kujitambulisha kwa ndugu zake, aliambia kwanza mke wake na watoto wake watoke. So nakumbuka vizuri historia ya Yusufu. Yusufu alitaka kujitambulisha kwa ndugu zake. Baada ya ndugu zake kuja kutafuta chakula mara ya kwanza, ila yeye akajua Yusufu, hawa ndo ndugu zangu. Watoto wa baba yangu Yakobo ndo hawa, lakini wape tu chakula warudi. Mara ya pili, mara ya tatu akamwambia ndugu yenu mwingine yuko wapi? Benjamini yuko wapi? Oh, Benjamini amebaki na baba na baba anakataa. Hey, wewe Rubeni nakufunga hapa mpaka Benjamini aje. Mwishowe Benjamini naye akaja. So unajua Benjamini na Yusufu ni watoto wa mama mmoja. Kwa hiyo Benjamini naye alipokuja, Yusufu akaamua sasa ajitambulishe kwa ndugu zake. Alipokaribia kujitambulisha kwa ndugu zake, Yusufu akafukuza mke na watoto. Kisha akaambia ndugu zake, mimi ndo yule Yusufu mliyeuzisha mkamdanganya baba kwamba nyama ilinila. Okay, ndo mimi nilinunuliwa na nilinunuliwa pale nikaletwa huku, baadaye nikafika hapa, mkuu wa majeshi akaninunua. Mke wa mkuu wa majeshi akataka nimbake, nikakataa, akanizingizia kwamba nilitaka kumbaka. Baadaye wakanifunga gerezani. Gerezani mule nikatabiria watu wawili, ndoto zao zikatimia, wakanitoa gerezani mle, wakanileta mpaka mbele za mfalme, na mpaka leo mfalme nikamtafsiria ndoto yake ikatimia, akanifanya mimi kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo mimi ndo yule ndugu yenu ambaye ndo mimi Yusufu. Ndo wewe Yusufu, wote kwenye magoti. Likatimia nini? Neno la ndoto iliyotuma wao tena watake kumuua. Kwa hiyo sitaki kwenda huko sana. Ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba Yusufu kabla ya kujitambulisha kwa ndugu zake alifukuza mke Na watoto. Vivyo hivyo Kristo na yeye kabla ya kwenda kujitambulisha kwa ndugu zake, awaambie ya kwamba yule mliyekataa, yule mliyepiga majiwe, yule mliyesema asulubiwe afe, yule mliyesema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, yule ndiye Masia. Kama mnasubiria Masia mwingine, hakuna Masia mwingine, mimi Yesu ndiye Masia. Wakati Yesu anajitambulisha kwa ndugu zake, sisi kama bibi harusi wa Yesu, sababu Wayahudi sio bibi harusi wa Yesu, Wayahudi sio kanisa, Wayahudi ni ndugu zake na Yesu. Sisi bibi harusi wakati huo tutakuwa tuko mbinguni katika sherehe yetu ya miaka 3.5. Amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa huo muda huu wa sisi kunyakuliwa tutakapoenda, ndio muda sasa huyu mpinga Kristo atadhihirika waziwazi zaidi. Leo anafanya kazi katika umbo la kidini, na tumesema hilo kabisa. Hili ambalo mnaona kama kanisa leo, kwa jina la Baba na la Mwana, lile sio kanisa. Sijataja jina jamani. Lile silo kanisa, lile ni umbo la shetani kwa namna ya kidini, na lile kuna siku litakuja kudhihirika vizuri vizuri baadaye. Haleluya, semeni amen. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kuwa na Wakristo walio na uwezo wa kusimamia kwenye neno. Sasa huyo mpinga Kristo maana yake mpinga neno. Twende sasa, tuendelee sasa hapo. Endelea sasa hapo tu katika Yohana wa kwanza tu.
Yohana wa kwanza sura ya pili wa 18.
Ya mstari wa 18.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Ni wakati wa mwisho. Na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja,
hata sasa wapinga Kristo wengi
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako.
wamekwisha kuwako. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Amen.
Lakini walitoka ili wafunuliwe
Walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
kwamba si wote walio wa
Kwa hiyo hawa ambao wametoka, hawa ambao ni wapinga Kristo, hawa ambao ni wana wa shetani, ndio wale wanakuja kutuhubiria na kaptura. Sababu hiyo haipo katika Injili. Na huyu ndiye mpinga Kristo, sababu yeye anapinga neno. Kwa hiyo ukitaka kujua mpinga Kristo ni nani, ni yule aliye kinyume ya neno. Kwa hiyo na wewe kama unapinga neno, uko mpinga Kristo. Na zaidi ya hapo, nataka nije siku nyingine niwaonyeshe jinsi gani ya kutambua neno la wakati wako na mjumbe wa wakati wako. My God, my God. Hili tunalosema sema neno ni lipi haswa? Amen.
Amen.
Sababu Mungu anafanya kazi na wanadamu kwa muda na kwa wakati, na kwa muda na wakati huo anatoa neno la muda na wakati huo. Nikupe mfano tu, nikupe mfano. Neno la wakati wa Nuhu lisingefanya kazi wakati wa Lutu. Amen.
Amen.
Neno la wakati wa Adamu lisingefanya kazi wakati wa Nuhu. Wakati wa Adamu neno lilikuwa usile, ukila utakufa hakika. Si hivyo? Mungu akamwambia matunda yote mwaweza kula, lakini hili usile. Hilo ndilo lilikuwa neno kwa wakati ule. Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa hilo neno lisingefanya kazi wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu neno lilikuwa toka, ingieni ndani ya safina. Na hili la Nuhu lisingefanya kazi wakati wa Lutu. Wakati wa Lutu ulikuwa toka Sodoma, kimbia. No, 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 tusiende huko sana. Ila kuna wakati nitakuja ili niwaeleze, sababu kila wakati Mungu anatumika na mtu mmoja katika kila kizazi, na kutoka kwa huyu mmoja neno linasambaa kwa wengine. Watu wote hawapokee ufunuo wa neno wa kizazi sawa sawa, ila Mungu kamwe hajawahi kutumika na vichwa viwili. Daima anatumika na kichwa hiki kimoja, daima anatumika na mtu huyu mmoja, na kupitia kwa huyu mtu mmoja wengine wote wanapata neno la kweli kwa wakati huo. Na wakati huu tulionao wa mwisho, tuna neno la kweli la kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Amen, haleluya. Kwa hiyo hawa watu lazima tujitenge nao.
Lazima tuwafahamu, lazima tuchunguze wanayoyaongea kwa Biblia, na ili wasitupate. Umeshasoma Mathayo 7:15? Hebu soma kwanza hapo Mathayo 7:15. Mathayo 7:15.
7:15.
Mathayo 7:15.
Neno la Bwana linasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Neno la Bwana linasema, jihadharini na manabii wa uongo,
ni watu wanaowajia wamevaa mavazi ya
wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu, mbwa mwitu wakali.
walakini kwa ndani ni mbwa.
Na hao watu wao hatupashi kuacha watupate, sababu wanajifanya kuwa mbwa mwitu. Shetani mwenyewe Wakorintho wa kwanza 11. Shetani mwenyewe, Wakorintho wa pili, shetani mwenyewe anajifanyaga malaika wa mwangaza kwa lengo tu la kupotosha walio wa Bwana. Kama shetani mwenyewe anaweza akajifanya malaika wa mwangaza kwa ajili ya kupotosha wateule wa Bwana, sembuse sasa mapepo yake. Wakorintho wa pili 11 na mstari wake wa 14 hadi 15.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 hadi wa 15.
Hadi 15 ndio.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Hey, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndo maana inabidi kuchunguza mambo kwa maandiko, maana shetani mwenyewe hujigeuza. Unaweza ukaone malaika wa nuru ukafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Unaweza ukaabudu shetani bila wewe kujua, ukifikiri kwamba ni Mungu, ukifikiri kwamba ni Yehova, ukifikiri kwamba ni malaika zake, kumbe ni shetani. My friends, my brothers, ndo maana tumeitwa kuchunguza kila jambo. Hatujui tuongeeje wa Kristo. Hatujui tusemeje. Ndo maana hata karama katika kanisa zinachunguzwa. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5, Wathesalonike wa kwanza 5, anzia kwenye 19.
Wathesalonike wa kwanza 5:19.
19.
Msizimishe roho,
Msizimishe roho,
msitweze unabii,
msitweze unabii, jaribuni mambo yote,
jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
lishikeni lililo njema. Ina maana mambo yote msitweze roho kwanza, msidharau
Msizimishe roho, msidharau unabii,
msizimishe roho, msidharau unabii. Hatudharau unabii, huwezi dharau unabii, lakini kwanza jaribu.
jaribu mambo yote.
Jaribuni yote. Isio tu kikiri mimi Mungu nasema, kwa sema Bwana wa majeshi. Tutakujaribu. Tutakujaribu papa. Hata ujazwe roho wa namna gani, tutakujaribu kwenye neno. Sababu sisi tunajua shetani mwenyewe hujifanya kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo shetani anaweza akaje, hii kwa sema Bwana wa majeshi, ewe mama, chukua Biblia nenda sasa, jenga kanisa pale Morogoro na ukawe mchungaji pale. Tasema wewe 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 una mapepo bwana. Huyo sio Mungu. Na hapo hapo tutakuita. Unajua sisi tunafanya nini? Tukikuta una mapepo, umetabiri uongo, yaani umepitiwa na shetani, tunakuita. Kanisa lote lipo. Tunakwambia piga magoti hapo madhabahuni. Unapiga magoti madhabahuni, tunakuombea kuondoa ile pepo chafu iliyokuvamia. Yaani tunakemea ile pepo ndani yako. Na tangu siku hiyo hupaswi tena kutabiri mpaka tuwe na uhakika umepata Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na ana karama ya unabii, shetani ana uwezo wa kuitumia haraka kwa kuharibu kuliko kujenga. Ndio maana ni vibaya mno mtu kuingia katika karama, mtu kuanza kutumikishwa katika karama na huku hajaokoka. Unaona madhara yaliyopo? Mtu kuanza kutumikishwa katika huduma, yani mtu kuanza kuhubiri au kuanza kutabiri na hajapata Roho Mtakatifu, kuliko kujenga, atabomoa kanisa. Ndo hasara hiyo. Kwa hiyo usiwe haraka, na mimi nataka niwe mwinjilisti, na mimi nataka niwe mwalimu, na mimi nataka niwe mchungaji. Je, umekutana na Yesu ana kwa ana? Ndo swali hiyo ndugu Branham alikuwa anauliza watu. Je, umekutana na Yesu ana kwa ana? Amekwambia nini? Amekuita katika huduma na ujumbe upi? Amekupa neno gani?
Amekwambia utasema nini? Je, umeshapokea Roho Mtakatifu? Je, umeshazaliwa mara ya pili? Je, una uhakika Roho wa Mungu anakaa ndani yako ili kwamba sasa uanze kutumikia Mungu? La sivyo, rudi ukakae kule nyuma. Sisi kanisani kwetu, hata kama ulikuwa mchungaji huko kwenye madhehebu, okay, ukija unabatizwa leo, utakaa kule, utakaa kule, utakaa kule, ufunzwe kwanza neno ukomae katika neno hata miaka 20, ndiposa upate tena wadhifa wa kuja kupanda hapa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wameingia katika huduma na hawajaitwa, na shetani akajipenyeza kupitia karama zao na kupitia huduma zao. Ndio maana kila jambo lazima lichunguzwe, sio tu sababu unatetemeka tu, tunakuchunguza. Je, Yesu alisema mkipata Roho Mtakatifu mtatetemeka? Hapana bwana. Mkipata Roho, huyo Roho akiwajia atawaongoza kwenye kweli yote. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza kwenye kweli yote. Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ina maana huwezi ukawe na Roho Mtakatifu wakati huamini neno tena la kweli. This is how people are badly taught. Huna neno, haiwezekani uwe na Roho Mtakatifu wa kweli. Utakachobaki nacho tu ni miwasho tu. Mungu amesema, na tunakutazama maisha yako ni mwizi, tunakuangalia ni mzinzi, tunakuangalia anadanganya uongo, tunakuangalia ni mtu wa madeni chungu mzima, tunakuangalia ameshafukuza wanawake watatu, leo sasa yuko na wanne, anataka awe mchungaji. My friend, tutakuweka nje, yaani tutakutoa. Kwa hiyo lazima kuchunguza kila jambo, hata unabii lazima kuchunguza. Endelea tu hapo hapo, endelea tu hapo hapo. Katika Wathesalonike huyo wa kwanza 5, tumeanza 19, tutafika mpaka 21.
Ili niongeze, msimzimishe roho,
Ehe, hatupashi kumzimisha Roho. Roho lazima ahakikishwe yuko kanisani, sababu neno bila Roho ni mauti, na roho bila neno ni mauti. Neno ndo chakula cha roho, na roho hawezi kuopele, na chakula chake ni neno. Unaona jinsi vitu vilivyo. Kwa hiyo haya mambo mawili lazima yawe pamoja, ili kwamba hili neno lisiue, lakini liuishe. Ndio maana hatupaswi kuzimisha nini? Unabii. Lakini endelea,
msitweze unabii, jaribuni mambo yote,
msitweze unabii, jaribuni mambo yote,
lishikeni lililo jema,
lishikeni lililo jema,
jitengeni na ubaya wa kila namna.
jitengeni na ubaya wa kila namna. Endelea, utaishia 19 hiyo
Hiyo 22 nimesha.
22 umeshasoma. Okay, naomba sasa uende katika Timotheo wa kwanza. Njia pekee, amen. Kabla hujaenda kwenye Timotheo wa kwanza, naomba urudi kwenye Wathesalonike wa kwanza. Lazima kila jambo lichunguzwe kwa maandiko. Kwa hiyo Wakristo, komaeneni mahali mlipo, mjue kuchunguza. Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Jaribuni mambo yote,
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
lishikeni lililo
Hata mhubiri unamsikia, mjaribu. Hata mimi unavyonisikia hapa, nijaribu kwenye neno. Usiwe mtu wa kukubali kila mtu haraka haraka. Hakikisha kila mambo anayoongea kila mtu yako kwenye neno. Hivi mnajua walikuwa wanafanya wale watu wa Matendo ya Mitume? Hebu fungua Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume tu hapo hapo. Ya 17 11. Ya 17 11. Inasema nini? Walifanyaje hao wenzetu?
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno
Walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike. Walilipokea neno waliloletewa kwa ulekevu wa moyo, wakayachunguza.
kwa uelekevu wa moyo,
Soma, soma.
wakayachunguza maandiko kila siku,
Wakayachunguza maandiko kila siku,
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
waone kama mambo hayo kweli kweli ndivyo. Wakachunguza maandiko kila siku.
Siku.
Wakachunguza maandiko kila siku. Sasa leo tumebaki na Wakristo wa mitandaoni tu. Yeye kila kinachokuja anakula. Anasikia huyu anameza, anasikia ule naye anameza, anasikia huyu naye anameza, anasikia mpaka mtu anaanza, watu wengine wanapiga masimu wanauliza mambo ya ajabu.
Mtu anakupigia simu na kuuliza, hivi mtumishi, naomba niulize, mtu kabisa kuoa wanawake wawili au watatu, je, ni dhambi mbele za Mungu? Mtu ambaye ni Mkristo anaweza uliza swali kama hilo? Wewe hujui kama kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni dhambi? Mtu anauliza, hivi mchungaji, mimi mme wangu nataka nimuache, je, kumuacha ni dhambi? Mme wako wa ujana ambaye amekuoa bado kabinti kwenu, maziwa yako hivyo, unataka kumwacha sababu anakunywa pombe? Ujue kama hiyo ni kosa, ujue kama Mungu hataki kutengana. Sasa hiyo ni nini? Mbona nilisikia fulani. Kuna mwingine alinipigia simu, mtumishi, hivi kwenda hospitalini ni dhambi? Bwana we, mambo ya ajabu sana ambayo yanatushangaza mpaka wenyewe tunasema hii ni kitu gani? Kwenda hospitalini ndio unasema ni dhambi? Wewe una shida ni nini? Nimesikia mtumishi fulani anahubiri kwamba mtu akiwa na imani hapaswi kwenda hospitalini. Unaona ujinga ambao watu wanalishiwa na watu wanakubali kila upumbavu. Sikiliza nikwambie, madaktari ni watumishi wa Mungu pia. Mungu anaponya kwa neno, anaponya kupitia madaktari, anaponya kupitia karama, anaponya kwa njia zote zile. Wewe ambaye ulikuwa unakosa kwenda hospitalini, nenda hospitalini. Usikose kwenda hospitalini. Kuna mtu mwingine kanipigia simu. Nimegundua haya yote matatizo mengi kwa sababu watu wanalishwa kila kitu. Sikiliza huyo sasa ndo ajabu. Eti mtumishi, ni kweli Roho Mtakatifu Mungu anasema kukula ugali wa muogo ni dhambi? Bwana, nakwambia serious. Eti kuna mtu alihubiri hivyo watu wasile ugali wa muogo. Nikasema huyu akija Kongo tutamchapa makofi. Sisi tumekomaa na ugali wa muogo. Huu ugali wa muhindi huu tumeweza kuona tu siku hizi mbili hapa. Ugali wa muogo ndio umetulisha mpaka tuko jinsi tulivyo. Roho Mtakatifu kazi yake sio kukukataza kula ugali wa muogo. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupeleka kwenye neno. My God, what are we have to speak to these people? Kwa nini mnakula kila upumbavu? Kwa nini mnakula kila matope? Na wakati tunawaletea neno lililo kweli. Ati kula ugali wa muogo ni dhambi. Kula, yani watu wamejaa mambo ya utoto, mambo ya ujinga ambayo kabisa hayana maana. Kiasi kwamba unasikiliza jinsi watu wanavyoongea, unashindwa hata utaongea kitu gani. Jamani, tokeni katika hali ya utoto. Komaeni, chunguzeni mambo kwenye neno. Amen. Ni mengi sana, siwezi tu kuyamaliza hapa. Ni mengi sana. Mengi, mengi, mengi. Kuna mwingine ameniambia eti kuvaa jinsi ni dhambi. Kuvaa jinsi, eti kuvaa jinsi ni dhambi. Nikamwambia hiyo andiko umeitoa wapi? Eti Roho Mtakatifu ndo ameniambia. Roho gani amekufunulia wapi katika maandiko? Korea Kusini wanakataa kuvaa jinsi kwa sababu inakula maji mengi wakati wa kufua. Wewe una andiko lipi limekataza mtu asivae jinsi? Liko wapi? Umelitoa wapi? Kwa Biblia ipi? Oh, nilipata ufunuo. Kila ufunuo lazima uchunguzwe kwenye nini? Kwenye neno. Kwanza kwenye neno. Unaona ni vitu vya shetani. Nikamwambia wewe unajua mwanzilishi wa hiyo YouTube ambayo unasikiliza unaingia, si ni shetani? Unajua YouTube nani unajua Facebook nani ameanza? Mbona uko na account kwenye Facebook? Na nani amekwambia kwamba hiyo nguo unayovaa kwanza ulio nayo hapo, unajua imetoka wapi? Mambo mengi sana ambayo watu wameingilia yasiyokuwa na kichwa na miguu. Na lengo, shida kubwa ni kwamba watu hawafundishwe neno. Nataka nitumie mwanya huu kuambia wachungaji na watumishi, tokeni katika miwasho ya kitoto, fundisheni watu neno, wakomae katika neno, wawe watu wazima katika neno, na Mungu mwenyewe atawashughulikia. Kuna mwingine akapigia rafiki yangu hapa Adam, anamwambia eti kuvaa saa ni dhambi. Mwambia kuvaa saa ni dhambi, nani kakwambia? Kwa andiko ipi? Eti Roho Mtakatifu. Watu wanazingizia Roho Mtakatifu mambo mengi mengi mengi, na ni miwasho tu, maupako ambayo yana kichwa na miguu, na mara nyingi ni watu ambao hawana adabu kwa wachungaji zao. Shida ni nini? Kutokufunzwa neno. Basi kwa hiyo jamani, tuko katika wakati hatari. Niongee na watumishi hapa, tuko katika wakati hatari mno, na huu ni wakati wa kufunza watu neno. Ingizeni watu wawe Wakristo wanaosimamia misingi kwenye neno kuliko mautabiri ya ovyo ovyo na maunabii ambayo hayana kichwa na miguu yasiyochunguzwa kwenye neno. Neno kwanza, na kila kitu kinachokuja katika kanisa lazima kichunguzwe kwenye neno.
Na huu ndio muhimu wa Wakristo kujua Biblia, sababu kama hujui Biblia, hausomi Biblia, utachunguzaje? Naomba tu tuende katika, hebu tufungue kidogo katika Luka sura ya 4 1:13. Sababu hata shetani mwenyewe anatumia maandiko. Soma hapo katika Luka uone shetani mwenyewe alivyokuja kupigana na Yesu, alitumia maandiko.
Luka sura ya 4
Luka 4:1-13. Na ni parefu kidogo hapo, sijui kama ya soma 1 mpaka 13 tusikie hivyo vita.
1 mpaka 13. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
Ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Alikuwa hali kitu Yesu.
Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, uliambie jiwe hili liwe mkate.
Ndiyo.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate.
Mtu hataishi kwa mkate tu.
Akamfanyisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ndiyo.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Imeandikwa. Shetani anatumia imeandikwa.
atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen. Shetani na yeye anatumia imeandikwa. Ina maana Mkristo ambaye hajui Biblia ni vigumu sana kumgundua shetani, kwa sababu daima na yeye shetani atatumia hiyo hiyo nini? Biblia. Yesu kwa sababu yeye ndiye neno, akamuweza shetani, akampinga shetani kwa neno. Kwa hiyo si lazima ujue kusoma, lakini kikubwa ni kwamba watumishi wafundishe watu neno. Ukristo unajengwa kwenye misingi ya neno, sio kwenye mawazo mazuri. Kwa hiyo tuko na haja ya kuuliza Mungu, hata kuomba Mungu hekima kwa ajili ya kujua kupambanua hizi roho zote ambazo zimevamia kanisa leo. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, unaweza ukapasoma Yakobo 1:5. Yakobo 1:5.
Yakobo 1:5.
Ndio.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe Mungu awapaye wote kwa ukarimu.
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Amen. Embu enda Mezali.
Methali
Ya Mezali 8, Mezali 8:12. Nataka maliza hivi. Mezali 8:12.
8:12. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu,
Hekima amefanya werevu kuwa kao lake,
natafuta maarifa na busara.
anatafuta maarifa na busara. Huyo ndo Bwana hekima. Ninachotaka kuongea hapa ni nini, watoto wa baba? Tuwe na hekima na busara kujua kupambanua haya yote tunayoyaona kupitia maandiko, tunayoyaona kwenye social media, wahubiri tunaowasikia kwenye YouTube, tunaowasikia kwenye Facebook, tunaowaona wakituhubiri hata makanisani kwetu. Chunguza kila jambo kwa maandiko, na haya maandiko ni Biblia ya Mungu peke yake. Hili ndilo neno la kweli la wakati huu. Wachungaji, watumishi, wainjilisti, manabii, mitume, fundisheni watu neno la Mungu. Hacheneni kufanya mizaa katika makanisa. Kanisa haliongozwi na ndoto, linaongozwa na neno la Bwana. Kwa hiyo iweni na muda tosha wa kuwafundisha watu neno. Ambia Roho Mtakatifu, nipe neno leo ambalo litafunza kanisa. Hakikisha kanisa lako liko na msimamo kwenye neno.
Hakikisha kanisa lako linasimamia, sababu uzima wa milele unalala tu katika hili neno na si mahali pengine. Hili neno hili lipate nafasi katika mioyo ya watu. Hili neno hili lizame katika mioyo ya watu. Hakikisha watu wako wanaongozwa na neno, wanatawaliwa na neno, wanalishwa neno, wanakaa katika neno. Waambie ya kwamba miujiza yote inalala katika neno. Waambie uponyaji wote unalala katika neno. Waambie viwete wanatembea katika neno, vipofu wanaona katika neno. Kwa hiyo kanisa nzima lijengwe kwenye misingi ya neno. Hata maombi yaombwe kulingana na neno. Hey, kila kitu kitembee kulingana na neno. Sasa hapo utakuwa na kanisa lenye kuwa na msimamo. Amen. Hata kama wewe mchungaji huna karama ya uponyaji, ila utakuwa na kanisa lenye msimamo, sababu litakuwa limesimamia kwenye nini? Kwenye neno. Kwa nini sisi Wakristo wetu hawakumbwi ovyo ovyo? Sisi Wakristo wetu hawakumbwi na upepo ovyo ovyo na hawawezi kukumbwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu wanasimamia kwenye neno. Kama ni ushuhuda ambao utaleta, lazima upimwe kwenye nini? Tuhakikishe kwamba unayoyanena yako katika nini? Kama ni karama utanena kwa lugha, Roho Mtakatifu wako tuhakikishe ananena kulingana na nini? Sababu hakuna roho wa kweli atakayelipinga hili neno. Wito wangu kwa watumishi wenzangu, wito wangu kwa wachungaji wenzangu, manabii wenzangu, mitume wenzangu, walimu wenzangu, tufunze watu neno. Wakati tulio nao ni mgumu, wakati tulio nao ni mbaya mno, ni wakati wa shida. Mpinga Kristo ameingia, mafundisho mengi ya uongo yameingia, mafundisho yasiyoambatana na neno mengi yameingia. Sasa lazima tufunze kanisa neno ili kwamba watu wawe na msimamo kwenye neno, sababu yote katika yote hakuna mchungaji aliye na uzima wa milele wa kupana. Mwenye kuwa na uzima wa milele peke yake ni nani? Ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndilo neno lake. Kwa hiyo tusipowapa watu neno, tutakuwa tumekosea na tutakuwa na kanisa lisilokuwa na msimamo. Kanisa huyu anakuja nabii mwenye kuvaa makaptura, wanaenda. Anakuja nabii mwenye kuwa na dreadlock, wote wanaenda. Anakuja nabii mwenye kutoboa pua, wote wanaenda. Nakumbuka mmoja wa dreadlock wanamuuliza swali, hivi huo muonekano wako uone kama utapoteza walio wengi? Yeye akajibu akasema hivi, mimi si kama wale wengine. Unajua kuna mambo lazima uyatafakari, Uyatafakari mambo kama hayo, kuliko kuwa na dreadlock moyoni na nisiziweke kichwani, bora niwe nazo moyoni na niziweke kichwani. Ina maana mtu kama huyo roho yake ni roho ya dreadlock. Roho yake imetawaliwa na nini? Na dread. Kwa hiyo yeye hana roho wa Mungu ndani yake, lakini ana roho wa dreadlock. Lakini watu wanafuata mtu huyo huyo. Amen. Na wanafuata nini? Miujiza, wakisaulika ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuponya mwingine ila Yesu peke yake. Na Yesu anatuponya kwa ajili tuamini neno lake. Ndio hivyo wapendwa wenzangu, ndio hivyo watoto wa baba, watumishi wenzangu ambao tumekutanana hapa na wanaotufuata kwenye social media, tufunze watu neno, watu waamini neno na tusimamie tu kwenye neno. Haya mengine tutazidishiwa. Tukifundisha watu neno, hili neno lenyewe linatuongoza njia ya kupata Roho Mtakatifu, na watu watapata Roho Mtakatifu wa kweli, sio Roho Mtakatifu wa miwasho, sio Roho Mtakatifu wa mizaa, sio tu Roho Mtakatifu wa kutetemeka baadaye unaenda fanya uzinzi. Roho Mtakatifu wa kweli anakuuishia neno ndani yako. No, kuna siku tutaongea tu pia kuhusu Roho Mtakatifu ni nini na Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo wacha tusimamie hapa katika siku ya leo. Naamini haya machache yapate nafasi katika mioyo yenu na yatende kazi katika mioyo yenu na yalete matunda mazuri katika mioyo yenu. Na naamini ya kwamba kupitia haya machache wengi walio wa Bwana watajua jinsi gani ya kuchunguza kila jambo kwenye neno, sababu ulimwengu wa sasa umeharibika Na walimu wa uongo na mafundisho ya uongo na manabii wa uongo, na ni wakati wa kurudisha kila jambo kwenye misingi ya neno ili tujue kile ambacho neno kinatuambia katika kila hatua. Bwana awabariki na asanteni sana. Kwa heri, tutaonana tena kunako majaliwa. Asante sana, Bwana awabariki.
Ila hawana maarifa.
Hawana maarifa,
Yesu alimwambia waliobubu,
mbwa walio bubu hawawezi kulia.
hawawezi kulia. Hupenda usingizi.
Upenda usingizi.
Haleluya.
Sasa utakuwa mlinzi gani wewe unayelala mpaka unaota ndoto?
Yaani mlinzi kabisa haupo.
Mlinzi haupo.
Na unakuta wakati fulani watu wanakuwa halafu wakawa kwenye kazi wanazima mawasiliano.
Na wakati fulani wanakuwa kazi usiku, halafu wakawa kwenye kazi wanazima mawasiliano. Mlinzi anaangalia mbele tu, hawezi kuangalia nyuma.
Anaangalia mbele tu, hawezi kuangalia nyuma. Mlinzi anaangalia mbele tu, hawezi kuangalia nyuma.
Mlinzi anaangalia mbele tu, hawezi kuangalia